وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Hizi ni aya za mwisho za sura At-Takwir, sura ambayo tungali tunaishi katika darsa ya tafsiri ya Qur'an. Katika darsa iliyomalizika jana tulikuwa tukiishi katika aya nambari 26, fa aina tadhhabun. Maneno haya kwa hakika ni hoja ya mkato, hoja ya kujiamini, hoja ambayo iko tayari kupokea challenge ya namna yoyote. Kama tulivyosema jana, maana ya fa aina tadhhabuna, baada ya Mwenyezi Mungu kuzizuia au kuzinga na kuziba nyufa zote ambazo wamejaribu kubomoa makafiri kwa ajili ya kutukana ima Qur'ani iwe si maneno ya Mungu, au Muhammad awe si mjumbe wa Mungu, au jambo la kufufuliwa viumbe liwe halipo. Hayo Mwenyezi Mungu ameziba kila upembe. Sasa anawauliza makufari, fa aina tadhhabun, basi wapi nyinyi mwaelekea? Mnadhani mtapata kipengee gani cha kupenya mkatumia hoja mkasikilikana duniani na mkaweza kuiangusha chini haki baada ya hoja zenu zote kujibiwa? Inatosha kauli hii fa aina tadhhabun kuthibitishwa na kafiri mmoja mkubwa Walid bin Mughira pale aliposema, jamani tumeemewa, jamani tumezidiwa, msiseme Muhammad mchawi utaanguka, msiseme Muhammad muongo, msiseme Muhammad kama kapandwa na shetani katika anayosema, kwa sababu inna kalamahu la talawa wa innahu la halawa wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Maneno yake Muhammad yana maana refu mno, maneno yake Muhammad ni matamu mno mpaka kuyasikia kabla hukufasiriwa maana, binafsi ya kusikia tu yanaposema matamu mno, na vile vile ya'lu, yatakuwa juu daima, wala yu'la alayhi, na wala hayatokaliwa juu na maneno mengine yoyote. Khaira al-kalam, khaira al-hadith, ni bora ya maneno, ni bora ya mazungumzo, kitabullah, kalamullah. Baada ya mafahamisho kwa kiasi marefu jana katika aya hiyo ya 26, fa aina tadhhabun, sasa tunazidi kuizungumza ambayo kidogo tulianza jana, in huwa illa dhikrun lil alamin. Basi ilivyokuwa hamna pa kupita, hamwezi kutoa kauli yoyote, basi sasa Mwenyezi Mungu anathibitisha in huwa, haikuwa Qur'ani maneno anayokutamkieni Muhammad illa isipokuwa imethibitika waziwazi kwamba dhikrun lil alamina, ni maonyo, ni makumbusho, ni mawaidha. Tena Kwa sababu kwenye Qur'ani wenye akili wataambiwa wafanye mambo kwa maslahi ya wasiokuwa na akili, kama ng'ombe, mbuzi, wataambiwa wafanye mambo ndani ya Qur'ani kwa maslahi ya mimea. Alimradi hapo, kwa hakika Qur'ani imekuwa ni dhikru lil alamin. Maneno haya kwetu sisi waumini wa kitabu hiki ni pigo moja kubwa sana tulilopigwa au tulipojitia kitanzi wenyewe. Mwenyezi Mungu ameiweka Qur'ani katika muweko wa dhikr ila alamina, kwa ajili ya walimwengu, kwa ajili ya viumbe. Na miongoni mwa wenye kufaidika na dhikri hii si wengine wanatarajiwa waumini wa kitabu hiki ndio wafaidike zaidi, kama alivyothibitisha hayo Mwenyezi Mungu kusema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho ni kitabu hakina shaka maneno yaliyozungumzwa ndani yake na ni uongofu tu, lakini kwa wale peke yao wamchao Mwenyezi Mungu ndio wanaoweza kupata uongofu. Kwetu sisi maneno haya dhikrun lil alamin, kwa hakika imekuwa ni bakora kubwa sana tuliopigwa hapa, kwa kuwa bado hatujaonyeka na Qur'ani. Na tutawezaje kuonyeka na Qur'ani bali wengi wetu waumini hata namna ya kuyasoma tu maneno hayo yanatushinda. Kuonyeka kwanza si uonyeke baada ya kujua kilichoandikwa, halafu baada ya kusoma kilichoandikwa angalau ujue neno hilo maana yake neno kwa neno, hapo kuna dalili ya kuonyeka. Lakini wengi wetu ni kama aliposikitika mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa Mola wake katika Suratul Furqan. Kasikitika vipi mtume kuhusu sisi na Qur'ani? Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na akasema mjumbe, bwana wangu, hakika watu wangu wameichukua Qur'ani hii kuwa ni kitu cha kukimbiwa, kuwa ni kitu cha kuhama, wameikimbia, wameihama, hawashughuliki, hawana haja nayo. Mimi nasikitika kwako Mwenyezi Mungu, nawashtaki hapa. Inna qaumi, nisaidie manake sasa. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Na masikitiko hayo tokea enzi hizo. Sikwambii leo tena, ndio Waislamu wako mbali kabisa na Qur'ani Karim. Jawabu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa nini? Baada ya masikitiko hayo ya Mtume, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Mwenyezi Mungu akajibu, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min almujrimin. Usisikitike sana Muhammad, kwa sababu hiyo ndio kawaida ilivyo, na hivyo hivyo tumejalia sisi kwa kila mtoa habari mtume mwenye kuhubiri dini tumeweka anakuwa na aduwwan min almujrimina, maadui miongoni mwa watu waovu. Ina maana kila aliyeikimbia Qur'ani, hashughuliki nayo, hakuipa kipaumbele, hajui maana yake nini, yeye amekuwa ni adui miongoni mwa watu waovu. Ilhali pengine anaisema la ilaha illa Allah, ilhali pengine khamsa salawati hapo aliko, ilhali pengine anahiji mara mbili tatu, ilhali pengine anashinda na saumu kwa kiu na njaa, alimradi pengine anatoa zaka, lakini kwa jambo moja tu na kuikimbia Qur'ani amekuwa ni adui wa mtume, ni katika watu waovu. Hakadha bisaraha, hivi ndivyo inavyozungumzwa habari hii kwa uwazi kabisa, ikitufurahisha au ikituudhi, hivi ndivyo ilivyo kuhusu Qur'ani na muumini. Kwa hakika pana hasama kubwa, na sijui kwa nini ikawa hasama kubwa kwa muumini na Qur'ani. Kwa nini pana ugomvi? Kwa nini pana kutokufahamiana? Itakuwaje mtu awe anafaharika sana kuitwa yeye ni doktor ya dokta, hapa aambiwe amechukua PhD, hapa aambiwe yeye ni Bachelor of Arts, hapa aambiwe yeye amekuwa na Master of Arts, Master of Arts, yeye ni MA. Hayo ni katika mambo ya kidunia, mambo ya kupita kabisa, lakini halafu awe zero, awe tope katika Qur'ani Karim, vipi itakuwa maana yake? Na ilhali la mwanzo kabisa akifika kwenye kaburi tu, kwenye mwanawandani tu, katika masala ya mwanzo tu atakayoulizwa, ndani yake imo Al-Qur'an Al-Karim. Yale yote ya Master of Arts, yale Bachelor of Arts sio yataulizwa.
Anasema hapa katika aya hii ya 27, in huwa, hailikuwa hilo neno ambalo Muhammad anakusomeeni illa dhikrun, wallahi si jingine isipokuwa ni makumbusho, maonyo, na wamekusudiwa lilalamina, viumbe waonyeke, wawaidhike, wafaidike humo. Tizama anapozungumza tena umuhimu wa maneno haya Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya, madhumuni ya kwamba ni maonyo, kama ilivyokuja katika aya ya mwanzo ya sura Al-Furqan, tabaraka alladhi nazzala al-Furqan. Tizama maneno yanapokwenda, ni mwenye baraka nyingi sio kadirika. Anajianza kwanza kujisifu mletaji wa maneno hayo, mteremshaji wa maneno hayo, ili angalau Muislamu, hebu ushtuke kidogo, kajisifu hivyo Mwenyezi Mungu kwa nini? Angalau upate kufanya umuhimu wa kushughulikia kitu hichi, basi angalau hii tena uonyeshwe kipembejeo namna gani wewe, ufanyiwe kurekebishwa namna gani moyo wako mpaka ulainike, angalau uone kwamba unajua hiki kitu kitukufu sana, kumbe ndio maana Mwenyezi Mungu sasa hivi. Tabaraka alladhi, ni mwenye baraka nyingi yule ambaye nazzala al-Furqana, ameteremsha Furqan, yani kipambanuzi baina haki na batili. Ameteremsha ala abdihi, juu ya mtumwa wake Muhammad, kwa madhumuni maalum, si kwa ajili ya kufanya sherehe ya siku ya 40 kufa mtu wala siku ya 3 kufa mtu, abadan, sio madhumuni, sio lengo lake. Liyakuna, ili awe mjumbe huyo Muhammad, lilalamina, kwa ajili ya walimwengu wenye akili, nadhira, muonyaji. Ayatumie maneno hayo kuwa ni maonyo. In huwa illa dhikrun lilalamina. Amejitaja Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye baraka nyingi kwa kupeleka neema hii, mwenye baraka nyingi. Sasa muumini hapo anajifahamu vipi kuhusu yeye na Qur'ani? Mwenye kuteremsha maneno anajitaja kuwa ni mwenye baraka nyingi. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema laqad ja'akum kitabun fihi dhikrukum, kwa hakika kimekufikieni nyinyi kitabu, ndani yake mna heshima yenu, ndani yake mna habari zenu, ndani yake mna utajo wenu, ndani yake mna mambo yenu yaliyohusiana na maisha yenu fi dunya wal akhirah. Hebu tupeni macho muangalie mle, msiwe mnaishi ovyo kama wanyama, kwa sababu makafiri ni kama wanyama, hawashughuliki na kitu gani kimeteremshwa kutoka Mola wao. Tazama walivyo wanavyokaa, na nyinyi msiwe kama hivyo. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum. Makafiri wanastarehe tu na kula ovyo tu kama anavyokula mnyama au kama wanavyokula wanyama. Matokeo yake yatakuwa mabaya kwao. Fannaru mathwan lahum, basi moto wa jahannam ndiyo makazi yao. Nyinyi msiwe kama wanyama. Kimeteremshwa kitu kwa ajili ya kutaja mambo yenu yaliyokuhusuni. Kuna sheria ndani yake, nini ule, nini usile. Kuna sheria ndani yake, nani afaaye kumuoa wewe na nani asofaa kumuoa wewe. Kuna sheria ndani yake, namna gani utamwabudu Mola wako. Kuna sheria ndani yake, pindi mhalifu akitokezea ameiba au amekuwa ni kasi wa tariki jambazi, mna sheria ya kutuliza ulimwengu ndani yake. Mumfanye nini mwizi yule mwenye kuchomoa chomoa kidogo kidogo, na lile jambazi ambalo linaua, linapitia majiani, linakata mikono ya watu, linafanya hivi na hivi, yule mumfanye nini ili ipatikane salama ya ulimwengu? Laqad ja'akum kitabun fihi dhikrukum, kwa hakika kimekufikieni kitabu ndani yake mna habari zenu muhimu sana. Je, afala taaqiluna, ndiyo bado hamjataka kutumia akili zenu mkajua umuhimu wa kitabu hiki? Au muhimu kwenu imekuwa ni Burdai alosema binadamu kama nyinyi? Au muhimu kwenu ni kitabu cha Jaafar al-Barzanji na mnawataka wenenu wasikilizane, wanatetea vizuri kwenye vikao vya maulidi, nyinyi ndio mnaona muhimu hilo? Basi hakuna kuulizwa mtu kuhusu habari ya Barzanji kaisoma vipi, ataulizwa kuhusu habari ya kitabu kwenye mwanadamu kaburi kwanza. Ma kitabu, nini kitabu chako wewe? Anajaribu mtu kujitetea, ajibu kwamba kitabi Qur'an, kitabu changu Qur'an. Au ma imamuka, ni nani imamu wako? Imami Qur'an. Akijibu hivyo mtu si kama ndio tushapata salama, ndio itakuwa amejitia kwenye balaa nyingine zaidi, kwa sababu atatakiwa atoe ushahidi. Ikiwa kitabu chako ni Qur'ani kweli, Warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka bi akhiri ayatin taqra'uha. Sasa ni final, umesema kitabu chako ni Qur'ani, soma kama ulivyokuwa ukisoma katika dunia, na ulete hukumu za usomaji wa Qur'ani kama ulivyokuwa ukizitumia msomaji wewe wa Qur'ani. Maana kama kitabu chako hiki bila shaka umekiheshimu, bila shaka kimekupotezea wakati sana hiki, ana al-laili wa atrafa an-nahari, bila shaka kimekupotezea wakati wa pinga pinga la usiku na mchana vile vile hiki kitabu. Sasa basi soma angalau, kwa sababu cheo chako sasa hivi kitamalizikia kwenye aya yako ya mwisho uliokufa nayo duniani uliohifadhi. Haya, anza kusoma. Wallahi hatathubutu mtu akhira kutamka lolote kwenye Qur'ani ila aliyekuwa ni mtu wa Qur'ani kweli kweli, ila awe ni hamalata al-Qur'ani kweli kweli, awe amekufa nayo maneno ya Mwenyezi Mungu katika moyo wake. Kile ambacho mtu ameondoka nacho duniani ndicho atakachothubutu kukisoma wakati huo. Na yule ambaye hakushughulika nacho, kashughulika na dunia yake, pale kwa hakika hata jawabu ya kujibu itakuwa ma kitabuka, atajibu anababaika, atababaika sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, ni atathibitisha Mwenyezi Mungu kuwathibitisha wale ambao wameamini, bilqawli thabiti, kuwa na kauli madhubuti, fil hayati dunya, tangu wapo katika maisha ya kidunia kauli zao madhubuti, wa fil akhirah, na huko akhira vile vile watajibu kitu ambacho ni hoja. Lakini kwa upande wa pili, wayudhillu Allahu dhalimin, atapoteza Mwenyezi Mungu kauli thabiti kwa madhalim, wa yafalu Allahu ma yashau, na hakuna wa kumlaumu, anafanya Mwenyezi Mungu apendavyo. Akiwa kimya ajue hata kitabu chake ni nini, malaika wenye kumuuliza watamwambia ala la daraita wala talaita, wewe una habari na hukusoma kitu duniani, umekuwa duniani huko huko, unasema watu wanafanya nini na ukifanya la daraita wala talaita. Hapo ndio mtu anaanza kupambana na adhabu katika ulimwengu wa barzakh, hajafika akhera bado kutoka motoni. Fa yudhrabu bimaqami'i min hadid, hapo atapigwa kwa rungu ya chuma ambayo lau samia ahlu al-ardi jami'an lasaiqu, wangeisikia pigo hilo walioko ardhini wote wangezimia wote. Pigo hilo alikuwa mtu katika manandani wa kaburi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-Qur'an imma hujjatun laka au alayka. Hii Qur'ani imeletwa kwako wewe Muislamu ujue itakuwa ni hoja upande wako kukutetea au itakuwa ni hoja dhidi yako kukuangamiza. Itakushtaki, itakusemea mabaya. Tena katika mashtaka mengine ya kuhudhurisha mno, tashtaki ni Qur'an. Qur'an tashtaki kwamba imeota vumbi katika madirisha, imekaa kwenye mashubaka miaka na miaka, haijakamatwa na Muislamu kusoma chochote. Tasikitika sana, tashtaki sana, na imedharauliwa sana. Na wakati mwingine mashtaka yanakwenda ya kwamba mimi namshtaki huyu kanitamka vyovyote vile inapokuja kinywani mwake kwa ukuta wowote ule atamka vyovyote vile. Hakika ya maneno imekuja, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Hiyo hakika imekuja. Je, araaita alladhi yukadhibu bid-din, wewe umemuona yule ambaye anakadhibisha siku ya malipo? Kama hatakumjua, si kwa nawe vile vile humo katika jambo hilo. Fadhalika alladhi yad'u al-yatima, basi huyu ni yule ambaye anamsukuma yatima, anamdharau, anamdhalilisha, anamdhulumu. Yad'u hakadha bitashdidi al-aini wa dhammi dali, yad'u yawma yud'una ila nari jahannama da'a, maana yake ni kusukuma. Yawma yud'una, siku watakaposukumwa makafiri, ila nari jahannama, kwenye moto wa jahannama, da'a, msukumo. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Sikiliza akthari ya maimamu, sikiliza mwanao kutoka chuoni, mfanyie kidogo mtihani, muulize kwa sura gani, atakwambia yuko juza Tabaraka, juza Samia iko wapi, mwambie soma sura Al-Maun. Hii araita. Pia wategee masikio vile vile maimamu ndani ya misikiti wanaswalisha salawati, akthari yao akifika sura hii utamsikia anasoma fadhalika alladhi yad'u al-yatim, na sio yad'u, Baina al-mashriqi wal maghrib, exactly the opposite. Yad'u ni kumwita kwa uzuri, yad'u anaomba au anaita, yad'u anasukuma. Je, araaita alladhi yukadhibu bidini, ifasiriwe sasa. Je, umemuona yule ambaye anakadhibisha siku ya malipo? Basi ukitaka kumjua, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye anamuita yatima kwa vizuri, anakaa. Ina maana kwamba haamini akhira. Kwa namna kama hii Qur'ani itapeleka mashtaka ya yaumul qiyama, haitakubali. Ndiyo maana Mjumbe Mwenyezi Mungu akazidi kutahadharisha kwa kusema, rubbal qari yaqra'u al-Qur'an wal-Qur'an yal'anhu, huenda msomaji anasoma Qur'ani na kumbe Qur'ani yenyewe inamlaani yeye. Hapa ni pahala pagumu sana wapita kila siku kwenye Qur'ani kwa kupita kwa urahisi mno, kukuta kitu simple sana, in huwa illa dhikru lil alamin, basi amekwisha mambo kwa urahisi kabisa. Hii dhikri imekuwa ni namna gani kwetu sisi waumini? Tumeichukulia vipi dhikri hii? Kwanza utawezaje kuonyeka na maneno ambayo hushughuliki nayo? Hujui hata kuyasoma, utaonyeka vipi? Si mpaka kwanza ujue kuyasoma ndio onyeke, halafu ipatie kujua maana yake. Katika kuonyesha utukufu tena wa maneno haya, Mwenyezi Mungu amesema tena katika sura nyingine, Surati Yunus, amesema ya ayuhan nasu, enyi watu. Hapa si waumini peke yao wala makafiri wala wanafiki, watu wote wanaitwa Mwenyezi Mungu kwa kuambiwa qad jaatkum, kwa hakika yamekufikieni mau'izatun, mawaidha min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un, na dawa, lima fi suduri, kwa mambo ya magonjwa yaliyomo ndani ya vifua. Na vifuani magonjwa yake ni ukafiri, vifuani magonjwa yake ni unafiki, vifuani magonjwa yake ni husa, vifuani magonjwa yake ni chuki, kifuani magonjwa yake ubakhili. Hayo ndiyo magonjwa ya kifuani, sio TB wala nimonia. Kazi yake Qur'ani kutibu hayo. Hayo ni magonjwa ambayo mtu ajue maana yake nini Qur'ani, imtibu, imsafishe, aondoke pahala fulani pa ubaya, aingie pahala pazuri. Hiyo ndio kazi ya Qur'ani. Wa shifaa'un, na ni dawa, lima fi suduri, kwa yale yaliyomo ndani ya vifua. Wa hudan, na ni uongofu, wa rahmatun, na ni rehma, lilmu'minina, kwa ajili ya waumini. Aya nambari 56 katika sura Yunus. Na 57, Mwenyezi Mungu baada ya hapo akazidi kutupiga tena bakora nyingine ili tusiwe na excuse mbele yake yaumul qiyama. Akatwambia mbele yake, qul, Muhammad, waambie, bifadlillahi. Sasa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu kuteremsha hidayah hiyo yenye natija kama hizo, mau'izatu min rabbikum shifaa'un lima fi sudur hudan wa rahmatun, kwa hakika bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu hizo kuteremshieni kitu ambacho kimekuwa namna kama hiyo sifa zake, hamjaachwa duniani binadamu ovyo, mjitafutie wenyewe chakula cha haki kinachokufaeni na kinachokufaeni mtakijuaje? Mvumbue wenyewe namna gani ya kumtambua Mola wenu, mvumbue wenyewe namna gani ya kumwabudu Mola wenu, mjue namna gani mambo yalivyo, nani anafaa kumuoa, nani asiyofaa, mambo ya urithi yatakuwaje. Hajakuachieni ovyo, amekuteremshieni mauidha min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minina. Qul, Muhammad, waambie sasa, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehema yake Mwenyezi Mungu kubwa mno ya kuteremsha kwa viumbe wake maneno hayo matukufu. Fabidhalika falyafrahu, kwa sababu ya jambo hilo, hebu na wafurahi, waonyeshe kwamba wanalipa shukrani viumbe, waonyeshe kwamba wameithamini Qur'ani viumbe, waonyeshe kwamba wameijali sana, wanaishughulikia sana, wanapoteza pesa zao kutafuta taaluma yake Qur'ani. Lakini wapi, iko wapi furaha ya Waislamu kuonyesha sherehe, kuonyesha kwamba wamefurahi, wamechangamkia? Ukuti Waislamu kwamba wako katika hali hiyo, isipokuwa Qur'ani imekuwa ni kitu ambacho duni kabisa. Kama ingelikuwa ni kitu cha thamani, si wangewajali kwanza wasomeshaji wao wa Qur'ani kwanza ni nani nani? Ahlul Qur'ani kwa wao si watu wenye faida yoyote, ni watu waovyo duni kabisa, kwa chini kabisa, maisha yao hayatambulikani mwanzo na mwisho, mpaka mwenye Qur'ani mwisho anaanguka pabaya, hali yake imekuwa duni. Kakaa na chuo na chuo na yeye na kusomesha na kupata tabu, kupiga makelele na Matokeo yake ni kwamba shetani na mdhahiri sasa anaanza kuichukua Qur'ani kuitumia kwa maslahi ya kidunia, mara tumsikia anapiga ramli. Kumbe alikuwa ni mtu azizi, mtu mtukufu sana, mtu mwenye kuongoza jamii. Sasa anataka kitako Qur'ani tufaishe sasa. Atavuta ubao pale aanze kudanganya. Siku yako ya kuolewa wewe, siku yako kuingia nyumbani wewe ni saa hii na siku hii, hii ndio muwafaka. Sasa anaanza kuwa muongo. Huku mjumbe wa Mwenyezi Mungu anazuia mambo hayo kwa kusema man ata harrafan, fi hadithin akhar man ata munajjiman, wa fi qawlin akhar man ata kahinan, atakayemwendea mjuaji mwenye kujua habari za ghaibu kwa kupiga bao, au atakayemwendea mtu ambaye anajidai kwamba anajua habari za nujumu, nyota, na anatoa bishara kwenye magazeti, nyota hii ya simba, nyota hii ya nge, nyota hii ya hivi. Kwa hivyo wale wote wenye majina yaliyoanzia harufu kadhaa kadhaa, nyota yao ni kadhaa kadhaa, mwezi huu, wiki hii wana mambo kadhaa kadhaa kadhaa. Atakayemwendea huyu, au man ata kahinan, atakayemwendea kuhani anaojigamba anapata habari kwa majini. Sasa mwendaji huyu fasaddaqahu bima yakulu, akamsadiki kwa anayoyasema, habari aliyompa pale, akamsadiki akapata kama ilivyo. Hukumu yake ikoje katika Uislamu? Mtume anahukumu, anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu mwenye kusadiki mambo haya amekanusha yale yote yaliyoteremshwa juu ya Nabii Muhammad, kaikataa Qur'ani yote. Na katika yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad ni maneno yafuatayo: Qul, Muhammad sema, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Toa tangazo Muhammad, watu wote wasikie hiyo. Waambie watu hakuna yoyote anaojua katika viumbe kuanzia mbinguni na ardhini, anaojua siri ila Mwenyezi Mungu mmoja pekee yake. Peke yake. Muislamu anaangukia kupiga ramli baadaye. Hali yake imekuwa haionekana kama ni mtu mwenye thamani. Mwalimu pengine anafundisha Qur'ani chuo, ndio anamtegemea wote Kigamboni mtaani, watoto wao wamemsukumia yeye. Wengine huona hata nyumbani watoto watundu wanapigana, wanavunja, basi humsukuma mpeleke chuoni. Kule chuoni mwalimu maskini anapata tabu, pengine kaja na umri mdogo, mtoto anapotewa ovyo chuoni, anafanya hivyo chuoni, hafanyi chochote. Watu wamechukua uzito huo wanalea, sasa hawaonekani kwamba ni watu wenye thamani katika jamii.
Basi watu na wafurahi. Kufurahi hapa haikukusudiwa ya kwamba sherehe yenyewe wakae kitako wajifurahishe kwa mavyakula namna kwa namna, na huko wakitumia Qurani
Waonekane, wajionyeshe mbele ya Mola wao kwamba hichi kitu wamekivalia njuga, wakione kwamba kina thamani na wao, wanapoteza umri wao, wanapoteza mali zao kwa sababu ya kitu hichi. Na mtoto wao wanaomzaa wanamshajiisha, wanamtia adabu, akionekana anafanya uzembe na kitu hichi, isije ikafika pahala mwalimu wa Qur'ani hana la kulifanya, hali yake imekuwa duni, hatizami maisha yake, akaona ifanyeje sasa, anakula na yeye. Hatimaye anachukua mkoba wake, ndani yake mna kijisahafu chake humo na mambo yake. Sasa amekuwa yeye ni mweuaji, anapita akieua, na katika kueua anatumia aya za Qur'an. Pengine mzazi mwanamke huko amejifungua, sasa basi kunataka shekhe, atoke shekhe wa kwenda kumsomea, na kumsomea kule manake ni kumtoa kidusi. Na mwanamke mwenye anahimiza sasa tena anamwambia mumewe, basi hapa nilipo mimi tena, basi mwite mtu atoe kidusi na kuswali tena, mimi nimekwisha siku 40 na hivi. Anataka shekhe aende akamsomee kumtoa kidusi. Akifika huyo shekhe kwa huyo mwanamke ambaye anataka kutolewa kidusi na mumewe yuko nje barazani, kisha furahi kamchukua shekhe mguu mmoja mguu pili, anamwachia shekhe, anaingia ndani uwani na mkewe. Na wakati mwanamke anatolewa hicho kidusi, anasomewa Qur'ani matayasara, ni kwamba anakuwa amevaa nguo moja, nguo moja yamiminiwa maji na shekhe, na huku kinywani mwake vinaondoka vitu, bismillahirrahmanirrahim, alam nashraha, na kwa sababu hajui anasukuma tu, alam nashraha, anavuta hesi yeye anavuta mada, hana mada, alam nashraha laka sadraka, wa namna kama hiyo, huku anamiminia makata ya maji. Tahamaki mwanamke, viko vitu vya siri havitakiwi kuonekana na mwingine yoyote ila mumewe anaviona shekhe. Hii hadha huwa haluna, hii ndiyo hali yetu tulionayo. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Humu mwetu sasa hivi mjini haya mambo yamepungua kwa kiasi kikubwa, kama si kuondoka kabisa, lakini bado mashamba huko bado wako mashehe kwenye kazi kama hizo. Na ukiondoka
Alhamdulillah, kazi inafanya kubwa sana kuja, pamoja na kuharibika mno kisiwa, pamoja na maovu yaliyoingia, lakini bado ni pahala pa kuringia sana katika Uislamu. Unaweza mpaka sasa hivi ukasema kwamba Ramadhani inakuja hiyo na kwenda zangu Zanzibar kuifungia, nitaweza kupata atmosphere ya kwamba mji umeingia kwenye Ramadhani. Unaweza ukafanya competition, ukakampea baina miji mingi duniani, usipate ile atmosphere kama utakayoiona Unguja. Imani za watu zilivyo, hewa ishakubadilikia, iko katika mandhari ya Kiramadhani. Ramadhani watu namna walivyo, hukuti mambo ya fujo fujo, kula ovyo na hivi na hivi, halafu ibada namna za kufanywa kwa wingi sana, na watu kujumuika mahala wakasikiliza tafsiri za Qur'ani, hidaya ya Mwenyezi Mungu. Kitu kama hichi duniani sehemu nyingi sana sasa hivi hakuna. Basi humu mjini mambo haya yamemalizika au kupungua sana, lakini bado mashamba kwa watu hawasikii kitu maskini, na watu wanaangalia vile vichogo vya wale wale wanaowaitakidi kwamba wanajua. Lakini kosa vile vile liko kwa jamii nzima ya Kiislamu, halijafanya research. Nani mwalimu wa Qur'ani afanye nini, aekwe vipi ili muondokee ile tamaa ya kidunia na kuingia mpaka kupiga ramli, kuingia mpaka kupita keua watu wengine, kupita madukani. Anapita madukani, tajiri anaamini kwamba anakuja shekhe kumsomea ma tayasara min ayati llahi albayinati, nitapata baraka katika duka langu. Hana habari kama yule anaopita akisoma hafahamu namna ya kusoma kwenyewe, anajitukania ovyo ndani ya Qur'ani Karim. Kumbe yeye mwenyewe tajiri ana wajibu mzima wa kujua Qur'an na kuisoma, na atakuwa mas'ul na kitabu cha Mola wake, lazima akisome. Mas'ul kila mmoja. Na lengo lenyewe ni lipi la Qur'an Karim? In huwa, twarudi kwenye aya nambari 27 ya sura Takwir, si kitu chengine Qur'ani hiyo illa dhikrun, isipokuwa ni mawaidha lilalamina, na imekusudiwa kwa ajili ya viumbe. Mawaidha. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kwa kitu hicho basi watu na wafurahi. Huwa khairun, Mwenyezi Mungu anamalizia kusema katika aya hiyo, hicho ni kitu bora zaidi, bora zaidi mimma yajmaun, kuliko yale yote wanaoshughulikia watu kuyakusanya, mali, watoto, ufalme, kitu gani, kitu gani. Huwa khairun, kitu hicho Alquranul Karim sifa yake mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lilmu'minina. Kwa hakika wafurahie, kwa sababu huwa khairun mimma yajma'un, ndo kitu bora zaidi kuliko yale yote wanayoyakusanya watu. Isitoshe, isma ila qauli llahi tabaraka wa taala fil hadithi alqudusi aljalil. Mwenyezi anasema ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatihi, watu wenye kushughulika na Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu, na amejichagulia mahususi kwa ajili yake yeye. Mtu wa Mungu unakuwa, ukishakuwa mtu wa Mungu daraja yako nyingine kabisa. Wa man kana Allahu ma'ahu la tazillu qadamuhu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amekuwa yupo pamoja naye hautateleza unyayo wake. Wa man kana Allahu ma'ahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu yupo pamoja naye la yaqibu sa'yu, juhudi zake hazitopotea patupu. Amekuwa yuko pahala madhubuti, pahala pema kabisa. Lakini Qur'ani na Waislamu ni kitu kilichopo baina ya mashariki na magharibi, hasama kubwa iliyopo baina ya Qur'ani na Waislamu. Mpaka mtu afe, akishakufa utaona Qur'ani kama kwamba ndio jambo liloletewa lile. Watu wataambizana kuna khidma ya mwenzetu, na huzidi kupambwa ikatamkwa kwa lugha nyingine, kesho kutwa kutakuwa na tahkimu. Na wengine husimama katika viriri, ikitokea mazishi wanazungumza kuyatetea mambo haya. Basi kuna mmoja anazungumza mambo ya ajabu, na kwa kuwa pale hakuna mtu wa kumjibu, si anasema peke yake, anasema msidanganyike, msidanganywe Waislamu, msibabaishwe, dini ndio ile ile tokea wakati huo mpaka sasa hivi, na kwa hivyo tokezea hawa wajuaji wakakuondoweni katika mambo yenu. Kitu khidma ni kitu wajib, kitu khidma ni kitu lazima, kitu khidma lazima mtu awe na mwisho. Na nini maana ya khidma? Nafasiri. Na nini maana ya khidma? Khidma maana yake ni kitu mwisho, kama mtume kaambiwa khataman nabiyina, mtume mwisho. Kwa hivyo kuna jambo la mwisho la kufanywa binadamu.
Ma anzala Allahu biha min sultan. Hayo ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu hakuyateremshia hoja wala dalili. Ikiwa mambo hayo ndio ya mwisho, sasa basi tutafute namna gani mtume wa Mungu akimalizia mwisho wa Waislamu. Maana yeye Qur'an ndio imeteremshwa kwa ajili ya yeye kuwafahamisha watu, na wamemfia Waislamu masahaba wakubwa wakubwa, ami yake Sayyidina Hamza, wanawe wengine Ruqayya, Zainab, Umm Kulthum, wamemfia mwenyewe hai. Na chungu ya Waislamu waliokufa vitandani na waliokufa kwa jihadi. Vipi mtume alimaliza mwisho wa mtu? Na Qur'ani mwenye kujua manufaa yake hatomtokea mtu akamzidi mtume akajua yeye manufaa zaidi Qur'ani kwa mtume. Sasa ikiwa ni hivyo, basi tutafute mtume wa Mungu alimaliza vipi mwisho wa maisha ya watu pale alipofariki, alifanya nini kwenye Qur'ani? Wallahi halitopatikana ila manne. Maiti ni kwamba anakoshwa, akishakoshwa anakafiniwa, na baada ya kukafiniwa anaswaliwa, na baada ya kuswaliwa anazikwa. Hakukuwa na siku ya tatu watu kuitana kwa ajili ya kiraa kwa ajili ya maiti, wala hakukuwa na siku ya 40 kwa ajili ya kiraa kwa ajili ya maiti. Hakukuwa, si kwa mtume mwenyewe wala kwa makhalifa wake wala kwa masahaba wote wala kwa matabiina wala kwa maimamu waliokuja baada ya miaka 400 500 baada ya mtume kutoka, wala kwa maimamu. Hakuna yoyote ambaye amekuwa na mwenendo huo, bali katika wale wanaomfuata Imamu Shafi'i, wafuasi wa Imamu Shafi'i, kiongozi wa madhehebu yao, amezungumza kwenye kitabu chake Al-Umm, kitabu kikubwa zaidi katika vitabu vyake, anasema wa amma ma siwa dhalika, na amma kwa yasiyokuwa hayo manne, ka qiraati al-Qur'ani, kama usomaji wa Qur'ani, kumfanyia maiti, anasema Mshafi, fala yalhaqu lilmaiti, jambo hilo hakutani nalo maiti abadan. Na alipotakiwa ushahidi wako ni nini, alisema misdaqan liqauli llahi ta'ala, kwa kusadikisha tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, kwa hakika hawezi kupata binadamu ila lile aliloliendea mbio mwenyewe. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na hizo juhudi zake zitachunguzwa, zitizamwe, ni kweli mtume kaamrisha, Mwenyezi Mungu ameamrisha au kajifanyia. Thumma yujzahu aljazaa al-awfa, kisha ndipo alipwe malipo yanayowafiki kabisa kabisa amali yake. Hivi ndivyo tunavyoishi na Qur'an Karim. Umuhimu wake labda mtu afe, atizama challenge inapokuja. Kitokezea mazishi, washakusanyana watu, tuchukulie ni idadi kama hii ndio kwa msikitini, chumba cha chini kimejaa, na tushagawana juzuu mmoja mmoja, kila mtu kapata yake, mwingine rubama ya watu alladhina kafaru, mwingine lan tanalu albirra, mwingine qad sami'a, mwingine ila yuradu hakadha. Mambo yanakwenda sasa kwa pamoja. Zogo limeanza ndani ya msikiti, na pana sitara pale ya pazia, hajulikani mtu anachokisoma, basi imekuwa mambo mazuri. Ni kunung'unika nung'unu yoyote utakayoweza ile, hata kama najidai imetosha, ni kirai. Na mwingine anamvizia mwenziwe kinywa shikio pale, yeye kapewa wa idha sami'u, mwenzake kule anayo ilaihi yuradu, hajui hata kimeandikwa nini hapa. Mwenzake kitamka pale ilaihi yuradu ilmu saa, na vile vile ilaihi yuradu ilmu saa, na kumbe nayo idha sami'u. Haya tunayashuhudia katika mahikma, yanaonekana waziwazi. Yaani kwa maneno hayo ina maana kama kule atatukana na yeye atukana vile vile. Yaani ukiutwanga na mimi utwanga hivi, wewe twanga na mimi twanga vile vile. Na pajaribiwe kwenye khidma yoyote, na katika pahala ilipodharauliwa Qur'ani pale, katika pahala ilipotukanwa maneno ya Mwenyezi Mungu pale, kwa sababu na pajaribiwe kwenye khidma yoyote, watu waambiwe hapa, jamani, tutafanya angalau kama cha kwa jambo ndilo mathalan ndo ndilo chukulie, basi tutakwenda kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye sura Araf. Vipi? Wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Na pindi isomwapo Qur'ani, basi fastami'u lahu, isikilizeni mliobaki, wa ansitu, na mnyamaze kimya, uskut, la'allakum turhamuna, ili kwa kufanya hivyo mrehemewe. Sasa pajaribiwe, laita ni kama litafanywa hilo katika kikundi cha Waislamu kama hivi tulivyo hapa sasa hivi. Hata kama tuanze sasa hivi tayari.
Kama watapatikana watu angalau 100 watakaoweza kusoma Qur'ani itakiwavyo, wasipoteze angalau ile qiraa ya matan, yani vile ilivyoandikwa tu, wachilia mbali mambo mengine ya ahkamu tajwid, wachilia mbali hayo, ni usomaji wa matan, kusoma sawa sawa ilivyoandikwa tu, tumwachilia mbali hukumu za idhari na ikhfa na idgham, mwache kwanza, tutazame ile matini yenyewe tu ya Qur'ani. Haitopatikana hata kikundi cha watu 100 katika watu wapatao 2000 3000 na ziada hizi. 100 hawatopatikana, na 100 ni nyingi, 90 hawafiki, 90 ni nyingi, 80 hatuwapati, 80 ni nyingi, 50 hatuwapati, 50 ni nyingi, 20 hatuwapati, 20 ni nyingi, 10 hatuwapati, na 10 ni nyingi vile. Unadhania pale panateremka nini zaidi ya laana? Kwa sababu Mtume kasema rubbal qari'u wal Qur'anu yal'anuhu, huenda msomaji anasoma Qur'ani na Qur'ani na mlaani. Mfano wa hai nimetoa mmoja tu katika sura Maun, na iko mingi kuliko hii. Natoa mfano mwingine katika mitego ya Qur'ani, vichochoro vya Qur'ani, kama mtu anasomesha ndipo isome sawa sawa. Katika sura Al-Hashr Mwenyezi Mungu anasema alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. Aya zinaendelea kufikia pahala la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun. Sura hii katika kipande hiki mna lamu za kiapo, hazihitaji kuvutwa. Ukiweka haraka ukavuta kidogo, maana yake kwenye Qur'ani hubadilika na ikaleta kuipinga Qur'ani na ikaleta matusi makubwa mno kwenye maneno. Lamu, tazama tafsiri ya maneno ilivyo. Alam tara ila alladhina nafaqu, je, umewaona wale wanafiki? Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim, wanasema kuwaambia ndugu zao wanafiki wenzi wao, yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli kitabi, makafiri katika watu wa kitabu, wanawaambia la in ukhrijtum, kama mtatoka nyinyi kwenda vitani, basi lanakhrujanna ma'akum, wallahi tutatoka pamoja na nyinyi. Lam hii kama utaisoma la nakhrujanna ma'akum, itakuja na maana kwamba hatutoki pamoja na nyinyi. Ukifanya kuteleza kidogo tu ukaivuta, uisome kwa kuigusa tu la nakhrujanna ma'akum, ukisema la nakhrujanna ma'akum basi خلاص, matusi makubwa ya Qur'an. Na lamu nyingine vile vile la in ukhriju, ikiwa watatoka, la yakhrujuna ma'ahum, hapa lamu ina alifu na ivuta na kataa, hawatoki pamoja na wao. Lakini kama hapa sasa utaleta vile vile kusema la in ukhriju la yakhrujanna ma'ahum, itakuwa umesema kwamba kumpinga Mwenyezi Mungu, kama watatoka wallahi watatoka, na Mungu anasema wallahi hawatoki, hawatoki, waongo. Wala in qutilu, na kama watapigana vita, la yansuruna, hawatawanusuru kweli. Wewe ukisoma wala in qutilu la yansurannahum, itakuwa umempinga Mwenyezi Mungu dhahiri shahiri. Kama watapigana wallahi watanusuru bwana. Halafu vile vile la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim, na pale imeandikwa kimtego mtego, lamu yake imewekewa alifu, alifu ile ni alifu albinai, ipo katika spelling tu za Kiarabu, na wengine wameiwekea hamza kabisa kabisa juu yake kuonesha kwamba sio alifu mada ya kuvuta, bali hii ni hamza. Usomaji sahihi la antum, wallahi nyinyi, ashaddu rahbatan, mnatisha zaidi, fi sudurihim, katika vifua vyao, min Allah, kuliko Mwenyezi Mungu, wanakuogopa nyinyi zaidi kwa Mwenyezi Mungu. La antum, pale pameandikwa kiasi ambacho mwanafunzi wa kawaida anaweza kuona ile alif pale ni mada na akasoma la antum ashaddu rahabatan, hamkuwa nyinyi mnotisha zaidi. Hivi ndivyo makosa ya Qur'ani, hayo ni makosa ya matn, bali makosa mengine ya ahkamu. Ikiwa hali ndio hiyo, basi Mwenyezi Mungu amesema waqad nazzala alaykum fil An idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a.
Ikiwa pahala pale panapatikana kukadhibishwa Mwenyezi Mungu maneno yake, kupotolewa maana yake, alimradi kulindwa matusi ndani yake, ikiwa hali ndio kama ile, na watu wakitaka na wajaribu popote pale wafanye hivyo.
Naishi na wanafunzi sasa takriban miaka 20 au kasoro kidogo, wanafunzi ambao nawachukulia kwamba ni mahiri kweli kweli. Kila ukifika mwaka, ukiingia mwezi Shaabani, na wakusanya tena, nawaambia haya, njooni kwenye refresher course tujicheck, tunaweza sisi kusimama mbele ya watu tukawaheshimu, kuwasalisha kwa Qur'ani iliyokuwa ikijulikana inasoma kitu gani, au tutakuwa viwango vyetu hatujui vilivyo, tukania ovyo kwenye Qur'ani. Kuwakusanya basi kwa mtalaa, kurevise Qur'ani, tunakwenda aya baada aya, sura baada ya sura. Basi kwa miaka 20, na hawa ni wanafunzi mahiri, miongoni mwetu ni mahatibu wa membari, miongoni mwetu ni wahadhiri wazuri sana. Basi naam, Qur'ani mpaka leo zaidi ya miaka 20 inatupatia tabu tena, baada ya kufanya mazoezi na watu Qur'ani wanaijua sana, ahkamu, mpaka leo bado makosa kama mnavyosikia kila siku. Ni nadra kutokezea mtu ambaye atasoma hakukosolewa kitu kidogo. Sikwambii tena mtu na Qur'ani, yeye na Qur'ani ni kasama, hawatambuani, hawafahamiani, hakuna mazungumzo ila kwenye khidma pale ndo kabisa kipatikana.
Unajibidiisha na zinafaa. Sikwambii hujakamata mashaf mwaka mzima, miezi 6 hujaukamate ghafla kwenye khidma, asubutu usome kitu utajitukania tu. Na uchochoro ule ujificha ni kwamba pale pahala hapasikilizwi mtu mmoja mmoja. Ungeathirika ndugu yangu. Tena pangekuwa hapendeki, khidma zingeudhi, zingechukiza, zingelaaniwa kama ingejulikana kwamba kule kumbe kuna mtihani wa mtu mmoja mmoja kusoma. Na hapendeki. Angesamehe mtu halua na visheti na kila kitu. Biriani angeambia wale wenyewe hakuendeki, angeathirika mtu. Au angejifanya mwanamke akasema nina siku zangu, hapokei Qur'ani tena. Upokei vipi wewe? Kaghafilika, anasema kwamba mimi nina dharura. Dharura gani unayo wewe mwanamke wewe? Pokea juzuu tukusikie wewe, hiki kitabu chako. Basi Mwenyezi Mungu anasema waqad nazzala alaykum fil kitabi, na kwa hakika tumeteremsha juu yenu Waislamu ndani ya kitabu cha Qur'an maneno yasemayo hivi,
Ya kwamba
idha sami'tum ayati llahi, pindi mkisikia maneno ya Mwenyezi Mungu,
na maneno ya Qur'an
yukfaru biha, yanakanushwa hivi hivi, wayustahzau biha, na yanafanyiwa stihzai, imekuwa ni chombo cha kutumika ili watu wale hatua yao. Tizama stihzai ilivyo, si unasoma kiraa umeshughulika pale, basi ikilia kofi hivi pa pa pa, anairuka kijana pale anachomoa juzuu tena, ukifika popote pale katikati kisha pigia kofi basi. Unadhania kuna stihzai nyingine kuliko hiyo kwa maneno ya Mwenyezi Mungu? Idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha, Mwenyezi Mungu ukiyaona hayo,
fala taqudu ma'aha, usikae pamoja nao, panaweza kutokezea na kama kubwa, maana maneno yenyewe yanafanywa makubwa mno.
Hatta yakhudhu fi hadithin ghairi,
labda waje wazame katika mazungumzo mengine yaliyokuwa si hayo, waje kuzungumza tena mambo ya kitoweo kimekuwa ghali, kitu gani imekuwa hivi, mvua imekuwa nyingi, na labda
wakija na mazungumzo hayo ingia nao pamoja. Lakini walipokuwa katika mchezo huo hapana, kwa sababu ukiwa unafanya hivyo na wewe, innakum idha mithluhum, na nyinyi mtakuwa mfano wao, na mkiwa mfano wao, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwakusanya tu wanafiki na makafiri ndani ya moto wa jahannam wote pamoja.
Hii ndiyo ilivyo daraja ya Qur'ani ilivyo na ilivyokuwa. Tuko katika mwezi wa kujicheki, mwezi wa mtu kufanya kheri. Basi umejikwaa siku ulipokaa msikitini ukaikuta darasa panazungumzwa Qur'ani katika nyanja kama hizo, inabidi sasa uchukue maamuzi maalum ya Qur'ani al-Karim, kuchukua effort maalum, hapana mchezo. Na usijali umri wako.
Wanawake wametushinda wanaume. Nilipoyazungumza kama haya kwa wanawake na nikawaambia nimejivolunteer, nimeacha mambo yangu yote ya kidunia, njooni
Wa Tahir, mimi niko msikitini chuoni, njooni mimi niko nitakusomesheni. Basi naam, wanakuja watu wazima na shughuli zao, wake za watu, watu wazima miongoni mwao wanamizaa, miongoni mwao wana mjukuu. Basi wako mbele yangu na mbele ya wanafunzi wangu tunawasomesha Qur'ani, na naam, washapiga hatua kubwa wanawake kwenye Qur'ani Karim. Na nawaambia wale makorani wangu kwamba ingelikuwa iko nafasi ya kufanya competition wanawake, hivi sasa kuna wanawake ambao mahufadha wa Qur'ani, kama nitawaleta mbele yenu, ingelikuwa nafasi kama hiyo inapatikana, mkawasikia wanawake namna walivyohifadhi Qur'ani na wanavyoisoma kwa ahkami, mngesema kwamba sasa wanaume tumekwisha, wako pahala pa juu kabisa. Kwa hivyo usijali umri wako, usijali cheo chako, ni kwamba hichi kitu kwa hakika ni cha kukivalia njuga na kukipigia winda na kupania kweli kweli, hususan katika siku kama hizi. Inatarajiwa kwamba Qur'ani ikupatie malipo makubwa sana mno. Usikose kuhitimisha hitma moja nzima katika mwezi huu mmoja wa Ramadhani angalau, ili uondokee hapo kwa average au kiwango cha kila siku juzu moja utapata juzu 30 kwa siku 30, lakini juzu moja pia itakushinda kwa sababu Qur'ani imekuwa ni hasimu yako, hujapata kukamata, hamjuani, hamfahamiani. Ukikamata usingizi tayari itabaki msahafu na kutoka, kinakuwa ni kitu kigumu mno kwako. Bora gazeti lolote lile utasoma peji tena kwa hari mbio mbio, watakujua kwenye michezo kuna nini, kwenye siasa kuna nini, kwenye viburudishaji kuna nini, kitu kadhaa kadhaa. Stop, unakwenda article baada ya article. Lakini Qur'ani ukiikamata haifiki dakika 10 itakupatia usingizi, tabu, mashaka, na unaanza kwenda miayo moja baada ya moja, na huku unasoma watini wazaituni wa laqad khalaqna al-insana, namna kama hii. Hakadha, hivi ndivyo tulivyo. Na wala usicheke sana, nitakulaumu sana. Hapachekeshi, panasikitisha mno manake. Afa min hadha alhadithi taajabuna, hivyo katika mazungumzo kama haya mastaajabu, watadhakuna, mnafika mpaka kucheka, wala tabukuna wala hamlii pana kucheka. Hivi ndivyo tulivyo kwenye Qur'an Karim, na kwa taraji ati Qur'an ikasimama ya Kiyama iwe shafi'un lana, muombezi kwetu sisi. Itaombea vipi? Labda iwe alaina, wa na'udhu billahi min dhalik. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا، ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا.